Vile kwa sababu wamekazana kama mimi ni mzee sana, ni kama nataka. Anyways, kwa sababu moja kwa moja walikuja, walikuwa wananitaka mimi. Kwa hiyo walivyonifuata mimi na mimi nikaona ni kitu kizuri naweza kufanya na bado na huo wakati wa kufanya. Yes. Ingekuwa wanamtaka Paula straight, kuna watu wanakuja wanamfuata Paula, basi deal inaenda kwa Paula. Lakini Luna Pad walinifuata mimi na ndio maana niko hapa.
Na swali hapa kwa Kajala. Hongera sana kwanza kwa hiyo nafasi, kwa sababu tunaona bado unaendelea.
I think ni jinsi ya kufanya kazi na watu vizuri, na ndio maana wananifuata kwa sababu mimi nikiambiwa tunatakiwa kufanya hiki nitafanya muda unaotakiwa, na ndio maana nafanya kazi na almost sasa hivi ni kampuni nne na zote niko nazo miaka mingi, so yeah, naweza nikasema ni ufanyaji kazi mzuri tu.
Okay. Wasanii wengi wanalaumiwa sana kuhusiana na bajeti zao, hela zinakuwa kubwa sana. Wewe unaangalia nini unapata kampuni ya Luna Pad? Nini unachokiingiza cha kwanza ndio wakubalie ufanye kazi na bei zako labda unafanyaje?
Hiyo bei ni siri, lakini yes, lakini ni makubaliano kwa sababu wao watakuja na proposal yao, then mimi nitawaambia bei yangu, then tutaongea.
Sio lazima utaje kiasi.
Yeah.
Okay, kuna moja ya maswali ambayo nakutana nayo sana ni kwamba nafasi madili anayopata Kajala ni kwa sababu ya kutrendi, kuzungumziwa na Harmonize, kuzungumziwa na nani, si Paula, mambo ya Kajala ya Marioo na nini. Mtu kama huyo anayedai kwamba wewe unapata madili kwa sababu ya kuzungumziwa, kubishana na Harmonize mitandaoni, wewe unamwambia nini?
I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize haipo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndo niwe nimepata madili. Sio kweli. Yeah.
Why Kajala?
Okay, tumemchagua Kajala kwa sababu yeye hasimami kama yeye. Tusisahau kwamba yeye pia ni mama wa mtoto wa kike na bado ana umri mdogo. Tunajua kwamba atakuwa na matumizi ya pedi kwa muda mrefu. Asante. Swali lingine?
Sasa kwa nini hamkumpa Paula sasa ambaye ni binti yake sasa hivi tunamuona huyo hapo?
Tujampa Paula kwa sababu still tumechagua mama ambaye tayari ana experience na tunajua kwamba yeye anaweza kulileta jambo hili vyema zaidi katika jamii, tofauti na kwamba Kajala yeye bado ana umri mdogo.
Paula.
Paula, yes. Sorry. Paula bado yeye hana experience na exposure nzuri katika jamii ya wanawake. Asante.